Ating'i malo winjore. Nating'i malo.
Winjore. Ating'i malo winjore. Ating'i malo.
Baba winjore. Nating'i malo winjore. Nating'i malo.
Winjore.
Winjore.
Ating'i malo winjore.
Baba.
Ating'i malo.
Baba winjore. Waluongo nyingi owinjore. Ating'i malo.
Winjore. Ating'i malo winjore. Ating'i malo.
Winjore. Nating'i malo winjore. Nating'i malo.
Winjore. Ating'i malo winjore. Ating'i malo.
Winjore. Nating'i malo winjore. Nating'i malo.
Winjore. Ating'i malo winjore. Ating'i malo.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, unaweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, wewe
La uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Wewe unayepita katika bonde la uvuli wa mauti, natangaza leo hautaogopa, maana Bwana anakwenda kukutoa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Waliopanga mabaya kinyume chako yanakwenda kushindwa, vikao vilivyokaa kinyume chako yanakwenda kuaibishwa na kufedheheshwa, maana Bwana leo ana take over. Bwana ana take over. Bwana ana take over. Bwana ana take over. Yesu ana take over
Bwana wangu peke yangu weza uwepo wako Bwana.
juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Bwana ana take over. Bwana ana take over. Bwana ana take over. Mungu anachukulia ushukani kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wamekuweka kwenye shimo, Bwana anaingilia kati leo. Wamekupiga na magonjwa, Mungu anaingilia kati, anakuponya leo. Unainuka tena, unainuka tena, unafanikiwa tena, unaponya, unapona tena, unapenya kimaisha tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mali maadui alikuweka, naona Bwana akikutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa. Wewe unaelia na kuomboleza, Yesu anakufuta machozi. Yesu anakufuta machozi. Mungu anakufuta machozi leo kwa damu ya Yesu Kristo. Machozi yako yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Unaelia, kilio chako Bwana amesikia. Kilio chako leo Bwana amesikia, Bwana amesikia. Mungu anateka over leo juu ya maisha yako, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo ndoa, juu ya hiyo familia, juu ya hiyo elimu, juu ya hiyo miradi. Mungu anatake over sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Waliokupangia mabaya hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Hizo silaha za adui leo zinashindwa, mitego ya adui inashindwa leo, mipango ya adui inasambaratika, inaachia maisha yako, inaachia maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Mahali ambapo ulipo mpendwa, ushindi mkubwa utakwenda kuachiliwa, neema kubwa nakwenda kuachiliwa, kuna muujiza mkubwa nakwenda kuachiliwa. Hata waliodhania utafanikiwa wataangalia, watashangaa, wataulizana huyu alienda wapi? Kumbe ni maombi tu, kumbe ni maombi tu, na Bwana ametenda. Nisikie mpendwa, kanisa likwenda mahala pengine, kanisa liliomba, alikukimbia kimbia, alikuzunguka, alikutembea, lilibaki likiomba. Nisikie mpendwa, mafanikio yako yako kwenye maombi, ushindi wako uko kwenye maombi. Nisikie wewe usiyeomba, masaa yamefika, uanze kuomba tena, maana ni wakati wa kuomba na ushindi uonekane. Kama kanisa lingeomba, Peter angeangamia, Peter angekufa, lakini kwa kuwa waliomba, ushindi mkubwa uliweza kuonekana. Nataka niombe na wewe ili kwamba ishara, maajabu na miujiza itendeke leo kwa jina la Yesu Kristo. Maana nipo mpendwa, jiandae tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Thank you, King.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Yesu ni wewe, unaweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakutukuza na kukuenzi.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Thank you, King of Glory. Ni wewe Bwana. Na mahali ulipo, nataka tumwombe Mungu akupate kuingilia kati, akupe ushindi mpendwa. Mikono ya Herode haita prevail over your life kwa jina la Yesu. Hiyo mikono haitashinda, hiyo mikono ya maadui haitafanikiwa, haitakutesa nikakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Mahali La Yesu Kristo. Mahali ambapo ulipo mpendwa, nataka ukapate kuomba na mimi na ushindi utaweza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako siku ya leo, nakabidhi mpendwa huyu mikononi mwako kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Kila mikono ya Herode juu ya maisha yake, juu ya afya yake, juu ya masomo ya watoto, juu ya biashara, juu ya mafanikio, juu ya miradi yake, hiyo mikono ya Herode ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea kwa jina la Yesu. Kila baraka za maisha yako zilizoshikiliwa na maadui siku ya leo naachilia, ninaachilia baraka zako, baraka za kiroho naziachilia, baraka za vipawa na karama ninaachilia, naachilia baraka za pesa, baraka za afya njema ninaachilia, baraka za uzao wa tumbo naachilia sasa kwa jina la Yesu Kristo, baraka za shamba naachilia, baraka za shamba naachilia, baraka za gari naachilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nasimama kinyume na mikono ya Herode natesa maisha haya kwa jina la Yesu. Umenituma leo Yesu nikapate kuombea mpendwa huyu akafanikiwe. Leo ninakuombea, nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe. Pona leo, pona leo, pona leo, ndoa ipone, afya ipone kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa neema ya mwana kondoo, ndoto zako zipone leo kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lipone, huduma ipone, watoto wapone, mke wako wapone, mme apone kwa jina la Yesu. Pesa zako zipone kwa jina la Yesu. Mali maadui walikuweka, ninakutoa, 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 ninakutoa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, toka leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Unatoka kwa jina la Yesu. Bali adui alikuweka kwenye ile gereza, milango ya gereza ifunguke sasa. Nabomoa gereza, nabomoa hilo gereza la madeni, hilo gereza la umasikini, hilo gereza la ufukara, ninabomoa, nalibomoa, nabomoa milango yake kwa jina la Yesu Kristo, ukapata kutoka leo, uwe huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Be free now, be free now, be healed, be healed, be healed, be healed, be delivered, be delivered, be delivered in Jesus' mighty name. Inuka sasa utembee, inuka sasa utembee, inuka sasa utembee, inuka sasa utembee. Kila viungo vya mwili vitiwe nguvu, vitiwe nguvu kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi litiwe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa mtoto kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza baraka na neema maishani mwako kuanzia leo, ukapate kushinda na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unashinda, unafanikiwa, unainuka tena kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Mahali ambapo ulipo mpendwa, haujaokoka, you need Jesus in your life. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Nataka nikuombee wokovu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu na makosa yangu yote, kila uovu na kila machukizo niliyoyatenda mbele zako na machoni pako. Yesu nisamehe, Yesu nioshe, Yesu nisafishe, Yesu nitakase kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na okoka leo nikiamini, amen. Mungu wa baraka kubariki sana mpendwa, akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kunipata katika njia ifuatayo. Unaweza kunipata Wednesday hapo kanisani kuanzia masaa saa ya saa 2 asubuhi hadi masaa ya saa 10 jioni, kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni. Alafu pia hiyo hiyo Wednesday pia jiunge pamoja nami kwenye kipindi kingine ambacho tutakuwa tunaongea kuhusu vijana na madawa ya kulevya. Vijana wote ambao wamefungwa na hali kama hii, nitakuwa nazungumza nao na pia kuwaombea Na ushindi utaweza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Na pia naweza kunipata Jumapili hapa Kakamega scheme ya Kenya Power opposite former Bridge School. Njoo pale kila Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 8:30, na Mungu wa baraka atakubariki na kutenda mema. Nataka kwa muda ujao nikapate kukuombea kwa njia ya simu. Naweza kupiga simu nikakuombea na ushindi unaweza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulipo, chukua simu yako, unapoweka yangu on, chukua simu yako. Namba ni ifuatayo. Namba ni 07 26 26 30 00 07 26 26 3000. Hiyo namba inaisha na 3000 kwenye runinga yako. Piga hiyo namba nikuombee kwa jina la Yesu. Piga hiyo namba nikuombee, maana nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu. Nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu. Nataka niombe na mtu kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, una shida, ama nimekuombea umepona, piga simu niambie, Pastor, nilikuwa mgonjwa, umeniombea nimepona, ama nilikuwa na shida fulani nimepona. Nataka utestify tu kile Mungu amekufanyia kwa jina la Yesu Kristo. Nimesikia ujumbe, nimebarikiwa. Pia piga tu simu sasa niambie, Pastor, nimekuwa nikikusikia na kukufuatilia na nimetendewa na Mungu, na ushindi mkubwa utaonekana kwa jina la Yesu. 07, wale kwenye redio na wale mnasikia kwenye TV, namba ni 07 26 26 3000. Na Mungu wa baraka akubariki kwa jina la Yesu.
Wewe wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe, wastahili wewe,
Yesu we.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
wastahili wewe, wewe Yesu, wastahili wewe, mwambie wastahili wewe, Baba, wastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
wastahili wewe,
Hello.
unastahili,
Yes, habari.
Nilikuwa nataka niongee na Lilian.
Oh, kidogo tu alafu utaongea naye. Kidogo tu alafu utaongea naye.
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili
nastahili kuabudiwa, nastahili wewe Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili wewe,
unastahili wewe,
nastahili kuabudiwa,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili wewe,
nastahili wewe Yesu,
we Yesu,
unastahili wewe,
nastahili kuabudiwa,
unastahili,
haleluya,
unastahili.
nastahili wewe.
unastahili wewe,
Hello? Amen. Hello? Yes.
Lakini bado hatujaoana, ndio tunapangana, so naomba uniombee kwa hili jambo.
Sawa sawa. Unataka sasa niombe kwa ajili niombee nyumba yenu. Jambo la kwanza niombee issue ya niombee familia, alafu jambo la pili niombee issue na ndoa. Nataka nikuombee na Mungu anakwenda kuingilia kati, ushindi unakwenda kuonekana.
Niombee hata njia za kazi pia zinafungika, kama ni shida kazi na
Nataka nikuombee ushindi utaweza kuonekana kuanzia leo.
Amen.
Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwinua binti yangu mikononi mwako.
Nasimama kinyume na kila mikono ya adui inayong'ang'ana na nyumba yao kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Kila mikono inayong'ang'ana na ndoa, kila mikono inayong'ang'ana na kushikilia kazi ya mikono kwa jina la Yesu Kristo, mikono miovu inayopinga mafanikio ya ndoa, inayopinga kazi kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natamka na kutangaza kama mtumishi wa Mungu kwamba milango ya kazi imefunguka, milango ya ndoa imefunguka kwa jina la Yesu Kristo. Mali maadui alikuweka ili kwamba usipate ndoa, Mungu anakutoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea baraka ya kazi, baraka ya mafanikio, baraka ya ndoa kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Mungu wa baraka akubariki na kutende mema kwa jina la Yesu, amen.
Wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe, wastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wastahili wewe, wastahili wewe, Bwana, wastahili wewe, kuabudiwa.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Nastahili kuabudiwa, nastahili.
unastahili wewe.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Sijaona
sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona wewe
Sijaona kama wewe
mbele zako Baba,
una nguvu namna hizi, sijaona kama wewe una nguvu namna hizi,
oh, sijaona wewe, sijaona wewe Bwana, sijaona wewe,
sijaona kama wewe una nguvu namna hizi, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
sijaona sijaona wewe, sijaona wewe Bwana, wastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
wastahili wewe, unastahili kuitwa Bwana majeshi, unastahili kuitwa Bwana wa
Yesu, unastahili
kuabudiwa, unastahili
Bwana wewe, Bwana wa mabwana wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
Bwana wewe,
Yesu,
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
wastahili wewe, oh, heshima na utukufu nazo sifa twakupa Bwana, heshima we,
Heshima
heshima
na utukufu
kwako Baba we,
na sifa
nazo sifa we,
takupa Bwana,
heshima we,
heshima
heshima we,
na utukufu
utukufu ni wako Baba,
na sifa
nazo sifa we, pokea heshima Yesu, pokea heshima we,
takupa Bwana, heshima na utukufu
wako Baba we,
sifa
Sifa, sifa,
takupa Bwana,
heshima zote we,
heshima na utukufu nazo sifa
heshima, heshima sifa, sifa zote we.
takupa Bwana.
Hello?
Hello, Pastor.
Yes. Nzuri sana.
Mimi naitwa Branton Majoni,
Branton Majoni, yes.
nampigia nikiwa Malaba.
Karibu sana.
Asante.
Nilikuwa nataka uombe kwa mamangu, ako na shida ya masikio kutokusikia,
Ehe.
na pia inamuuma sana.
Masikio yanamuuma sana.
Na imeanza kijuzi akasikia shida nini?
Nataka nimwombee Mungu aingilie kati. Mungu ndiye mponyaji, Mungu amponye. Nataka nimwombee. Amini Mungu, tuombe pamoja na ushindi unakwenda kuonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya ndugu yangu namkabidhi mikononi mwako. Nasimama kinyume ya kazi za adui, falme zote za giza, roho za kuzimu, misukumo yote ya adui juu ya masikio ya mama, kwa damu ya Yesu Kristo ikapate kuondoka, ikapate kuondoka, ikapate kuondoka. Natangaza sasa masikio ya mama yazibuke sasa, yazibuke sasa, yazibuke sasa, yazibuke sasa kwa damu ya mwana kondoo. Kila uchungu na ukomesha kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Mungu wa baraka akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante.
Nafuatilia.
Asante. Mungu wa baraka akubariki sana, akutende mema. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Asante. Pia nataka nishukuru Mungu kwa yote ambayo amekuwa akitenda, na wale wamekuwa wakituma messages, wakipiga simu kwamba wanabarikiwa. Mungu wa baraka wabariki mahali walipo. Hello? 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 Yes. Nakupata, nakusikia vizuri. Nzuri.
Nami nifanye.
Kuwa huko ameenda wapi?
Uko Lumakanda? Yes, karibu sana. Nikuombee nini?
Nilikuwa na shida ya
Shida ya? Una faint. Nataka nikuombee. Hiyo ni misukumo tu, iachie maisha yako uwe sawa. Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi kijana wangu mikononi mwako. Kila roho za kuzimu, misukumo ya adui juu ya mwili huu, nakemea sasa, nakemea sasa, nakemea sasa kwa jina la Yesu. Roho ya kufaint, roho ya kufaint, out in Jesus name. Be free, be healed, be delivered now in Jesus name. I declare freedom now. Mahali ulipo Lumakanda, pona, pona, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Be free now in Jesus name. Amen. Namba ni 072626 3000. Piga tu, nitakuombea. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi nami nitakuombea. Pia unaweza kutafuta hiyo namba kwenye WhatsApp na Mungu wa baraka atakubariki. Pia unaweza kufungua WhatsApp yako, unaweza tuma ujumbe kwenye WhatsApp kwa hiyo namba tu. Unaweza kupiga simu na kutuma ujumbe na nitakuombea kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, namba ni 07, wewe kwenye redio, kwenye TV, 07 2626 3000. Hello. Hello. Yes. Yes. Sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Nakabidhi kijana mikononi mwako pamoja na mchumba wake. Natangaza kwa jina la Yesu, uchumba huu ukapate kuwa ndoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho na vizuizi, kila roho na kila vizuizi vya adui vikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Natamka na kutangaza leo kwa jina la Yesu kwamba Mungu unaingilia kati, unaleta ushindi na mafanikio makubwa katika maisha yake, unafanikisha katika maisha ya ndoa kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Mungu wa baraka kubariki na kutenda mema kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante. Ubarikiwe sana.
Usiyeshindwa, Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe,
Ni zako usiyeshindwa.
Utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako
Yawe, ni zako
usiyeshindwa.
Utukufu,
Utukufu na heshima
Bwana
ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu,
Utukufu na heshima Bwana
ni zako Yawe,
ni zako usiyeshindwa.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Naomba nipokee simu moja alafu tufunge kipindi kwa jina la Yesu. Simu ya mwisho 0726 263000, 0726 26 3000, na Mungu wa baraka kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Just one person, alafu nifunge kipindi kwa jina la Yesu. Tukutane tena on Wednesday pia kuanzia saa 11 kamili hadi saa 12 na dakika 45, na Mungu wa baraka atatubariki. Na pia usisahau hiyo Wednesday niko pale kanisani masaa ya asubuhi kuanzia saa 2 nitakuwa naona watu kwa huduma ya one on one. One on one ni huduma gani? One on one, mimi sipendi kutolea watu unabii kwa mitandao ama kwa simu ama kukutolea unabii kwa kwenye show kama hizi. Napenda tukae na wewe alafu nikuzungumzie, alafu kisha baadaye tuombe pamoja. Kwa hivyo Wednesday kuna ibada ya one on one, tunakaa na wewe alafu Mungu anafunua mambo kuhusu maisha yako, alafu ninakuelezea, alafu tunaomba pamoja na ushindi unaonekana. Kuna watu ambao unaweza pata kwamba mtu ametembea, umetembea na ugonjwa, wamefanya vipimo hospitalini hawajapata majibu, wanakwambia una magonjwa, lakini wewe unaugua, wewe unaumia, wewe una magonjwa. Ama ukija pale Mungu anafunua, tunaomba pamoja na ushindi unaonekana kwa jina la Yesu. Kuna mama mmoja kutoka Malava, Mungu akubariki sana, ambaye alikuwa na mtoto alikuwa anazimia. Mtoto alizimia shuleni na wakambeba mbio kutoka shuleni moja kwa moja mpaka kanisani, na alipofika pale tukamuombea na Mungu wa baraka akambariki, akamponya binti, akaamka na akapona kabisa. Mungu wa baraka pia naomba mbariki sana na amtende mema kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo pote ambapo ulipo unaweza karibia hiyo ibada. Ni Wednesday kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30 hapo, alafu tunakuwa tumemaliza. Tunajiandaa pia kwa sababu ya mkutano mwingine wa hewani ambao utakuwa unaanza saa 11 kamili hadi masaa ya saa 12 na 45 jioni. Kwa hivyo njoo pale, na pia Jumapili ibada zetu, ibada ya kwanza inaanza saa 2 mpaka saa 4. Hiyo ni ibada ya kwanza, ibada ya mafunzo. Alafu main service inaanza saa 4:30 hadi saa 8:30. Powerful praise and worship, powerful testimonies, powerful preachings, powerful prayers, na ushindi unaonekana. Hiyo ni ibada ya miujiza. Njoo na Mungu wa baraka atakubariki na kukutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Na dakika chache sana nifunge kipindi. Mahali ulipo mtu wa mwisho tu nikuombee. Na unauliza kanisa liko wapi? Kanisa liko hapa Kakamega, scheme ya Kenya Power, opposite former Bridge School. Scheme ya Kenya Power, Kakamega Town, scheme ya Kenya Power, opposite former Bridge School. Kanisa liko pale, na njoo na Mungu wa baraka atakubariki. Pia nataka niseme ni asante wale wamesafiri kutoka maeneo ya mbali kuja kuombewa. Watu wametoka all the way from Migori. Mtu amesafiri kuanzia saa 7 usiku aje tu afike apate ibada ikiendelea, ili kwamba akapate kuombea. Wale wamesafiri from Eldoret, Mungu awabariki. Wale mmesafiri kutokea maeneo ya Bungoma, Mungu awabariki sana, awatende mema. Na pia wale mmetokea Kakamega katika maeneo tofauti tofauti kuja kutafuta uso wa Mungu, kuja kumtolea Mungu ibada na pia kuombewa. Mungu wa baraka awabariki sana. Tumeona watu wengi hapo kanisani. Mungu wa baraka awabariki na watende mema kwa jina la Yesu. Na wewe pia unaweza kupanga kuja, na Mungu wa amani atakutenda mema kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulipo, si mmoja tu, alafu niwe nafunga kipindi kwa jina la Yesu. Ni wako Bwana, ni wako usiyeshindwa, utukufu we
Kwako utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Bwana ni zako Bwana, ni utukufu we
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Bwana ni zako Bwana, ni zako. Nataka niombe na mtu mwenye ana shida na mikono. Mikono inauma, mikono inauma. Mahali ambapo ulipo, kwa kuwa Mungu amefunua, naomba nikuombee kwa jina la Yesu. Shida na mikono, shida na mikono, naomba Mungu akuponye. Na kwa wale watu wanaonitazama na shida za mikono kuuma, kuna mtu mmoja wao alikuwa na biashara anafanya, biashara ilifunga, biashara ilianguka, na lakini ukabaki na shida ya mikono. Kilichofanyika ni kwamba adui aliiba biashara yako. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo kazi ya mikono yako iliibiwa, Mungu akurejeshee, na shida ya mikono ikapate kupona na uwe salama kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umenionyesha mtu ambaye ana shida na mikono, na pia kwa kati ya watu walio na shida na mikono nao waombea. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa na shida na biashara, mfalme wa amani ilianguka, ni kwa kuwa adui alitumia njia mbadala kupindua biashara na biashara ikaanguka. Bwana, naomba kwa jina la Yesu, mikono ipone, kazi ya mikono yako ipone, biashara ipone. Unapoanza tena biashara isimame kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Niombe na mtu mwenye pia ana shida na kichwa kugonga, mtu aliye na shida na kichwa kugonga, alafu kuna mtu wa pili ambaye ana shida na kiuno, kichwa kinagonga, na mwingine ana shida na kiuno. Mungu anataka akuponye shida na kiuno, shida na kiuno, Mungu anakuponya. Na pia kuna mtu mwingine ana shida na kichwa. Nataka niwaombee wote kwa jina la Yesu. Mungu anaachilia uponyaji wake kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, naombea mpendwa huyu aliye na shida na kifu, na kichwa kuuma. Bwana apone sasa, apone sasa. Aliye na shida na kiuno, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Be free and be healed in Jesus name. Kichwa kipone, kiuno kipone kwa jina la Yesu. Mungu wa amani akutende mema. Mungu wa amani akuinue. Mungu wa amani akubariki. Mungu wa amani akufanikishe. Mungu wa amani akupiganie. Vita hivi ni vita vya Bwana. Mungu akupiganie. Mungu akupe ushindi kwa jina la Yesu. Niombe na mtu na kesi na shamba kwa jina la Yesu. Kesi na shamba, kesi na shamba kwa jina la Yesu. Mungu akupe ushindi.
Mungu aweke ushindi kwenye mikono yako, ushindi aweke kwenye mikono yako. Kesi na shamba, Mungu akupe ushindi kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kesi hii ya shamba, naikabidhi mikononi mwako. Yesu, mpe ushindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana. Naweka ushindi kwenye mikono yako, naweka ushindi kwenye mikono yako, naweka ushindi kwenye mikono yako kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Hautadhulumiwa, haki itapatikana kwa jina la Yesu. Naomba na mtu wa mwisho, mtu wa mwisho, kuna maumivu, maumivu yanashika shingo, maumivu yanashika shingo, yanashika mpaka bega, maumivu yanashika shingo mpaka bega. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na wale ambao Mungu anafunua, napokuombea hivyo unapokea instant healing kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ameonyesha mtu aliye na shida na shingo linauma pamoja na bega upande wa nyuma. Naomba kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, be healed, be healed, be healed, be free in Jesus name. Pona kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, uwe mzima, uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mpendwa, Mungu wa baraka akubariki sana. Mungu wa amani akutende mema, Mungu wa amani akufanikishe. Hadi Jumapili ijayo, wakati kama huu, siku kama ya leo, siku ya Jumapili, kuanzia saa 11 tukutane hapa Luhya TV, na Mungu wa baraka atakubariki, atakutenda mema. Anayekuletea kipindi ni Apostle Barnabas Lagama wa makanisa ya Healing for All Nations. Tuko hapa Kakamega, scheme ya Kenya Power, opposite former Bridge School. Njoo na Mungu wa baraka atakubariki na atakutenda mema. Tukutane pia Wednesday masaa kama ya leo, na Mungu wa baraka akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Shalom.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia. Luhya TV, imoni ey'Omuluhya.
Karibu tupatane Shell iliyoko kwenye barabara kuu Kakamega Webuye Road, mbele ya stage kubwa ya magari ya usafiri Kakamega. Shell tunauza mafuta ya Fuel Safe, Unleaded, diesel na V-Power, na pia tuko na huduma zingine za oil change, gesi ya kupika ya Afrigas. Tembelea duka letu la Shell Select, pata bidhaa kwa bei poa. Kwa kuku na chips, ingia KFC. Ukitembelea Kitale Town, vile vile huduma ni zile zile. Tuko opposite Kitale Club. Ukiwa Vihiga County, tembelea Shell Mbale, iko karibu na Vihiga County Referral Hospital, Mbale Kisumu Road. Ukiingia Busia, tembelea Shell Petrol Station kwa huduma smart kabisa. Pata bidhaa za mafuta, uoshaji wa magari na service ya magari. Tuko opposite Lwero Guest House, Busia Kisumu Road. Siaya County, tembelea Shell Petrol Station iliyoko kwenye barabara ya Siaya Ugunja Road, Mwisho Mwisho Junction, opposite Mwisho Mwisho Tourist Hotel. Kwa huduma za kijamii, tunampongeza mkuu wa vituo hivi Bernard Barasa kwa kusaidia jamii kupitia CSR initiatives. Karibu tupatane Shell.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia. Luhya TV, imoni ey'Omuluhya.
Hatchery yetu ina uwezo wa kuangua vifaranga 100,000 kwa wiki moja, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kutoa vifaranga 12,000 kwa mwezi, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miezi kama 3 ambayo imepita, na tumeweza kupeana vifaranga katika Likuyani Sub County. Tuli identify wale kina mama wajane na tukaweza kuwapatia vifaranga, na katika video ambayo utaiona ni kwamba vifaranga wale sasa wameanza, wanafanya vizuri, kuku wanaendelea vizuri. Katika mwezi mmoja hivi ujao, wale wakulima watakuwa na uwezo wa kuuza zile kuku za kuchinja, kula nyama kuku, na pia wale wa kutaga watakuwa na uwezo wa kutaga mayai, ili watoto wetu na watu wetu wa Kakamega wapate lishe bora ya mayai na kuuza mengine ili kupata mapato. Tumepatiana pia Lugari Sub County, na katika video hii utaona pia vifaranga wale wanaendelea vizuri. Tumepatiana Ikolomani, na the Next sub county tunapeana ni Malava. Tutahakikisha kwamba tunafanya hivyo katika sub county zote, tukipatia wale wamama wajane katika awamu ya kwanza.
Shukuru kwa huo mradi kwa sababu kuna wakati nimekuwa na huo mradi nikawa na kuku 412, niliuza nikapeleka watoto college. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya mradi huu, na nashukuru sana kwa gavana kutupa huu mradi. Na hata tungetamani tuweze kuendelea kwa sababu tunaona inatufaidi na inatushikilia kama wajane, inatukeep busy ili tunakosa kuwa na stress. Wakati tunashughulikia hizi kuku, tunakosa kuwa na stress, na pia tunamwombea baraka. Na kwangu nasema two term kwa gavana wetu ni kwa sababu ya kutukumbuka sisi kama wajane wa Sango Widows Group. Mungu awabariki sana.
Tutarudi kwa awamu ya pili, tutapea vijana, youth, ambao wanashughulika na mambo ya agriculture. Tuna mpango. Alafu tukitoka pale, tutaenda pia kwa wale tunaita kwa Kiingereza resource poor, wale watu wa chini pia tutawa identify na tutawapatia kuwapatia vifaranga.
Imekuwa siku amazing sana. Kumbuka ilikuwa tour yetu, tumesema tunaanza Western. Kumbuka tulianza na police headquarters, Kakamega Police Headquarters. Kwa hivyo tumeenda shule kama sita hivi, ni kusaidia tu na giving back to the community.
I'm very happy with the Lotto because we have been facing problems with tanks. If you can see your help here, I'm very happy with Lotto. May God bless you. Nashukuru tu sana. Mungu awabariki.
Tunawashukuru sana watu wa Lotto. Nawaambukiza, Mungu awabariki. Umetuletea sabuni, kila kitu, nawashukuru, asante.
Wanafunzi ni wengi, tulipewa pesa na serikali lakini haitoshi.
Tuko na wanafunzi 1040. Sasa hivi vifaa vitatusaidia shuleni.
Kumbuka yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Wale wanafunzi ambao wana raha kwa sababu siku ya leo wamepokea bidhaa. Ama vipi jamaa?
Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Imekuwa siku amazing sana. Kumbuka ilikuwa tour yetu, tumesema tunaanza Western. Kumbuka tulianza na police headquarters, Kakamega Police Headquarters. Kwa hivyo tumeenda shule kama sita hivi, ni kusaidia tu na giving back to the community.
I'm very happy with the Lotto because we have been facing problems with tanks. If you can see your help here, I'm very happy with Lotto. May God bless you. Nashukuru tu sana. Mungu awabariki.
Tunawashukuru sana watu wa Lotto. Nawaambukiza, Mungu awabariki. Umetuletea sabuni, kila kitu, nawashukuru, asante.
Wanafunzi ni wengi, tulipewa pesa na serikali lakini haitoshi.
Tuko na wanafunzi 1040. Sasa hivi vifaa vitatusaidia shuleni.
Kumbuka yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Wale wanafunzi ambao wana raha kwa sababu siku ya leo wamepokea bidhaa. Ama vipi jamaa?
Thank you for your help. Together.
Hatchery yetu ina uwezo wa kuangua vifaranga 100,000 kwa wiki moja, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kutoa vifaranga 12,000 kwa mwezi, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miezi kama mitatu ambayo imepita, na tumeweza kupeana vifaranga katika Likuyani Sub-County. Tuli identify wale kina mama wajane na tukaweza kuwapatia vifaranga, na katika video ambayo utaiona ni kwamba vifaranga wale sasa wameanza, wanafanya vizuri, kuku wanaendelea vizuri. Katika mwezi mmoja hivi ujao, wale wakulima watakuwa na uwezo wa kuuza zile kuku za kuchinja, kula nyama kuku, na pia wale wa kutaga watakuwa na uwezo wa kutaga mayai, ili watoto wetu na watu wetu wa Kakamega wapate lishe bora ya mayai na kuuza mengine ili kupata mapato. Tumepatiana pia Lugari Sub-County, na katika video hii utaona pia vifaranga wale wanaendelea vizuri.
Tumepatiana Ikolomani, na the next sub-county tunapeana ni Malava. Tutahakikisha kwamba tunafanya hivyo katika sub-county zote, tukipatia wale wamama wajane katika awamu ya kwanza.
Shukuru kwa huo mradi kwa sababu kuna wakati nimekuwa na huo mradi, nikawa na kuku 412, niliuza nikapeleka watoto college. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya mradi huu, na nashukuru sana kwa gavana kutupa huu mradi. Na hata tungetamani tuweze kuendelea kwa sababu tunaona.
Alright, mulembe khandi mwiloli wa Luhya TV, imoni Muluhya, sangalire mbololanga. Buli nyanga, buli khasotso, ochiranga khuli number 1, eTV namba 1 Ebuluhya wosi nende Kenya inyamba neshialo shiosi, nefe bafumanga. Bas, wenya khutangasia biashara bibio khu Luhya TV, khwanzira sayi okhutsirira imberi, biashara bibio binyole faida tele, mpaka abandu bachaka khuwulira shikhalikhali, mpaka abandu bachaka khubola, "Oh, huyu mtu anapata faida sana, anatumia mafifi na nyenze, anatumia vitu zingine za kuongeza biashara ipande juu." Hakuna kitu kama hiyo. Siri ya kuendelesha biashara yako, siri ya kupata faida, siri ya khuchingula bukhala bubwo, baye, tangasia biashara bibio. Tangaza. Piga hizi namba, 0725 50 50 94.
Je, una kazi zifuatazo na ungependa ufanyiwe bila kuharibu wakati na kwa ustahiki? Haya basi, kampuni ya Plumforce and Volt Express inayopatikana mjini Kakamega ina uwezo wa kufanya kazi zifuatazo: kuunda mabomba ya maji na mifereji, usafi wa ofisi, usafi wa majiji makuu yani towns, usafi wa nyumbani ikiwemo kuosha mazulia, seti ya sofa na usafi kwa ujumla, kuunganisha nyaya za umeme yani electrical connection and maintenance, kuunda umeme kutokana na miale ya jua yani solar energy, kubeba taka na kuzitupa panapostahili, kuzibua mabomba ya maji taka. Usiangalie kwingine, kampuni ni ile ile, Plumforce and Volt Express, kampuni maridhawa na yenye udhabiti kabisa. Kupata huduma zetu, tupigie simu kwenye nambari 0794345245, 0794345245. Kampuni poa ni Plumforce and Volt Express. Oli nende malalamishi nomba wenya khupongeza ebipindi biefwe ebing'ang'ara ya Luhya TV? Khwenya khubole ninawe kho khukasie ebipindi biefwe bibe ebinulu po. Khurumire oburume nomba okhupe isimu khu 0733 505094, nomba orume oburume khu email yefwe complaints@luyatv.co.ke. Onyala khandi okhwandichira ibarua mana orume khu Lola Media Services Limited, PO Box 268-5100, Kakamega, Kenya. Kumbuka norumanga oburume bwo, andika elira lio kamili nende inamba yo yisimu. Olaba nonyolanga makalusio okhurula khwefwe Luhya TV mutsinyanga 7. Lola Media Services Limited, powering your creativity.